Hii ziara yetu pia ni sehemu ya mwendelezo wa yale ambayo tunafanya kupitia wanachama wetu na kuona jinsi gani tunaweza kuwasaidia wanachama wetu pale ambapo pana changamoto. Kama ambavyo katibu amesema, kulikuwa na ripoti fulani ambayo tuliona, lakini sitaki kuzungumza sana huko sababu haituweki vizuri. Wale hawakuwa labda na nia njema hasa ya kusaidia, lakini sisi nia yetu ni kuona kwamba wapi ambapo pana changamoto na tunatatuaje changamoto ile. Tulisikia kuna changamoto ya uhaba wa viti kwa walimu na meza kwa ajili ya kukalia, kuweza kufanya vizuri, kuandaa, kusahisha na kupitia kazi za watoto. Tunatambua juhudi kubwa inayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali yetu imefanya kazi kubwa ya uwekezaji katika elimu. Tumepata fedha zile za COVID, lakini sisi tukawa tofauti na mataifa mengine. Sisi tukaingiza sana katika swala zima la elimu, kwa maana kwamba elimu ikienda vizuri, basi hata namna ya kujikinga na ugonjwa ule itakuwa rahisi kwetu. Lakini tunapoongeza vyumba vya madarasa, hata distance ya wanafunzi kukaa kwenye madarasa itakuwa nzuri. Kwa hiyo sisi tumepambana na ugonjwa ule mainly katika ishu nzima ya elimu, kuongeza miundombinu ya kujifunzia na kufundishia ili iwe kama njia ya kuweza kujikinga na janga hilo. Tunaipongeza sana serikali yetu kwa kazi kubwa ambayo imefanya. Na tumepita maeneo tofauti tofauti, tumeona hata Kibaha hapa tumeona kazi imefanyika. Kwa hiyo sisi hatuna shaka hata kidogo na serikali yetu. Na sisi kama chama cha wafanyakazi, kama ambavyo tulivyofanya siku ile kwa kutoa tuzo kwa walimu wetu wale waliofanya vizuri, leo tumekuja pia kuunga mkono juhudi za serikali yetu. Tumewaletea viti na meza, lakini tumewaletea fedha. Tumewaletea shilingi bilioni 1 ambayo najua haiwezi kumaliza changamoto, lakini kwa kiasi fulani itaweza kutatua changamoto kwa baadhi ya walimu, na hali itakaporuhusu tutaona jinsi gani tunaweza tena kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu. Kwa hiyo walimu wangu, niwaambie tu kwamba mimi kama kiongozi wa chama chenu na chama chenu cha kwa niaba ya chama chetu cha walimu Tanzania tumewaletea fedha milioni 1 tutakabidhi hapa kwa mwakilishi wa mwalimu mkuu, ili fedha hizi sasa zikatumike katika kutengeneza meza kwa ajili ya walimu wetu kukaa. Si ndio walimu? Mmefurahi.